Okay, breaking news, the king is back. Huyo ni Stephane Aziz Ki, miongoni mwa jina ambalo linatajwa sana na wanasoka, jina ambalo linatajwa sana na mashabiki wa Young Africa, ambapo wengi wamekuwa wakijiuliza vipi kuhusiana na Stephane Aziz Ki. Inasemekana kwamba anatarajia kurejea kwa wananchi, kikosi ambacho amekuwa nacho, timu ambayo amecheza takriban misimu mitatu toka kutua katika ligi ya Tanzania. Watu wanajiuliza vipi, tunasikia kwamba Stephane Aziz Ki anarejea, lakini maswali yamekuwa mengi zaidi mara baada ya kuonekana siku ya jana pale visiwani Zanzibar. Tunafahamu jana ilikuwa ni dabi ya Kariakoo kati ya Young Africa dhidi ya Simba Sports Club, na Stephane Aziz Ki alikuwepo pale visiwani Zanzibar akiwa jukwaani akishuhudia kikosi kizima cha Young Africa jinsi ambavyo vilikuwa vinapambana na wekundu wa Msimbazi Simba. Namna gani ambavyo watu wengi sana wamekuja juu na kuuliza pengine Azizi usikute tayari amesharejea Tanzania, usikute tayari ameshamalizana na uongozi wa Young Africa, na muda wowote pengine tunatarajia kumwona akitangazwa katika klabu ya Yanga, na tunasemaga mtoto amerudi nyumbani. Sasa stori kubwa ni kuambia kwamba PMTV ndio sehemu sahihi ambayo sisi tunakuja kuhakikishia kwamba mambo yapo vipi. Nikwambie tu mwanamichezo, mimi naitwa Kaina na karibu sana tuzungumze sasa hapa na kukusogezea habari zote ambazo zinaendelea sasa kuhusiana na sakata zima la Stephane Aziz Ki pamoja na klabu ya wananchi Young Africa. Jambo kubwa ni kwamba nikwambie mwanamichezo, kweli mwanzo kulikuwa na tetesi ambazo zinasemekana Azizi anatakiwa kurejeshwa na wananchi Young Africa, na mazungumzo yalikuwepo kati ya Yanga na timu ambayo Azizi alikwisha fanya makubaliano nayo kwenda kucheza msimu huu Al Ittihad ya kule Libya. Lakini inavyosemekana kwamba bwana gia imebadilishwa angani. Gia imebadilishwa angani, Azizi anataka kurejea tena Tanzania kutokana Yanga wanaonyesha uhitaji mkubwa zaidi wa kumhitaji nyota huyo ambaye amekuwa na historia bora zaidi katika timu yao. Tunakumbuka msimu wa 23 24 namna gani ambavyo amekuwa kwenye ubora mkubwa zaidi, kiwango bora zaidi, ameondoka na kiatu bora cha ufungaji, lakini tusahau ameondoka kama mchezaji bora wa msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ni miongoni mwa wachezaji ambao tukisema Yanga leo amrejeshe Stephane Aziz Ki, basi kuna namna ambavyo mashabiki wa Yanga watakuwa na matumaini makubwa zaidi na timu yao, na pengine ile kauli yao ya kusema mwakani tena ikaongezeka uzito mkubwa zaidi, ikawa tena na tena. Sasa stori kubwa ni kwamba Yanga inasemekana tayari imekwisha toa pesa nyingi kwelikweli kuipatia Al Ittihad ya pale Libya takriban dola 450,000. Tukizibadilisha kitanzania Tanzania ni sasa kama bilioni 1 na something, kama milioni 2 hivi, kitu kama hiko. Ina maana pesa zote hizo ambazo timu ya Al Ittihad ya pale Libya ilikuwa ikizihitaji kwa ajili ya kukubali kumwachia nyota huyo Stephane Aziz Ki ili Yanga waweze kumchukua. Na inasemekana tajiri alikubali GSM na pesa tayari imekwisha toka, na Azizi kweli anasalia ndani ya Tanzania, ndio maana mpaka leo pengine tunaendelea kumuona, na tayari siku zozote zile anaweza kaa anajiunga na klabu ya Young Africa na anaweza akatangazwa muda wowote. Hayo ndo habari ambazo zinaendelea kwamba Yanga tayari wamekwisha fanya makubaliano yote, na pengine labda hii inafanywa mara baada ya Yanga kukubali kumwachia nyota wao ambaye walimsajili dirisha dogo la usajili msimu ulioisha, Depo, ambaye tayari amekwisha mwachia, washamuuza. Lakini inatajwa kwamba wanasema ukijua kutoa ujue na kupokea. Wydad Casablanca ambao walikubali kumwachia Selemani Mwalimu ambaye alikuwa anahitajika na Simba, wakawapatia Young Africa kwa kuwauzia, lakini pia inasemekana Wydad wanahitaji huduma ya mchezaji kinda wa Young Africa Allan Okello, ambaye yeye mara zote imekuwa ikisemekana kwamba Okello akiwepo, Azizi akiwepo, pengine nguvu kubwa ambayo itakuwepo, lakini Wydad wanamhitaji Okello. Inaweza kuwa ikaongeza haja kubwa zaidi ya Young Africa kuhitaji kumrejesha Stephane Aziz Ki ili aweze kuziba pengo hilo la Allan Okello, ambaye inasemekana mpaka sasa hivi mazungumzo yapo mwishoni kabisa ya Yanga kumwachia Allan Okello kwenda pale kwa timu kutokea Morocco Wydad Casablanca, na wao yote hayo mara baada ya kukubali kumwachia nyota wao Selemani Mwalimu kwa kauli ya injinia na kuambia urafiki wake na rais wa Wydad ni mkubwa zaidi, pengine labda urafiki ukachukua nafasi Yanga kukubali kumwachia Okello na ikaongeza nguvu zaidi kwa Azizi kurudi Young Africa. Lakini inavyosemekana mpaka sasa hivi biashara imekwisha kamilika. Yanga na Al Ittihad ya pale Libya wameshamaliza biashara ya Stephane Aziz Ki, na tutarajie mwanamichezo muda wowote ule kuona Aziz Ki akitangazwa Young Africa. Nataka nikukumbushe katika baadhi ya takwimu na matukio ya Stephane Aziz Ki kipindi ambacho yupo anaitumikia soka ya ligi kuu Tanzania bara na namna ambavyo watu wengi sana wamekuwa wakisifu ubora wake. Tukumbuke kwamba Azizi tu amedumu takriban misimu mitatu katika soka la Tanzania, msimu wa 22 23, lakini 23 24 pamoja na 24 25, na amekuwa yote hiyo akiwa na takwimu bora zaidi. Na tukumbuke tu katika siku mechi ambazo Azizi amekuwa akishaini zaidi na amekuwa bora zaidi kwenye mechi za dabi. Dabi yake ya kwanza kushinda ilikuwa Oktoba 2022. Tunakumbuka ile dabi ya 1-1, Azizi akitupia goli moja, lakini bila kusahau Novemba 2023, dabi ya 5-1 ambapo Yanga alimbamiza mtani wake Simba mabao 5-1, Azizi naye akiwa miongoni mwa watu ambao walitupia bao moja. Kidabi ya mwisho Aprili 2024 naye alitupia bao ambalo la penalti alipiga yeye Stephane Aziz Ki. Aliondoka Bongo akiwa na mataji takriban 9. Yanga akiwa wamechukua ligi kuu bara ikiwa mara mbili, walichukua kombe la shirikisho la CRDB ambapo walichukua mara mbili, lakini bila kusahau ngao ya jamii ambao walichukua mara mbili, mara tatu ndio jana ambao wamejiandikia tena Young Africa, lakini kombe la muungano walichukua tena, lakini kombe la Toyota ambalo Yanga walianzaga kulichukua Azizi yote haya, lakini bila kusahau kombe la Mapinduzi ambalo Stephane Aziz Ki naye ni miongoni mwa watu alichukua. Kwa kifupi tu, ina maana takwimu zinaonyesha kwamba Stephane Aziz Ki bado ni nyota ambaye Yanga wanaonyesha kumhitaji kutokana na mchango wake mkubwa zaidi katika kikosi chao cha Young Africa kipindi anaitumikia Yanga. Sasa bwana, haya ndio mengi ambayo mimi nimekusogezea mwanamichezo ambao anajiuliza kuhusiana na Stephane Aziz Ki, vipi anayo nafasi kubwa kurejea Young Africa? Nikwambie tu kwamba inasemekana tayari biashara imekwisha fanyika. Kwa hiyo sasa hivi mwana Yanga, mwanamichezo, tukae tusubiri lini na saa ngapi Yanga wataonesha kwamba Azizi amerejea. Mimi naitwa Kaina bwana na hii PMTV Update, ambapo hapa tunakusogezea habari zote za kimichezo ambazo zinaendelea katika anga zima la kimichezo. Nyuma ya kamera alikuwa director Nyoni, anahakikisha kwamba unapata picha bora zaidi na tukio linaenda vizuri zaidi. Endelea kubaki hapa kwa update na taarifa nyingine zote ambazo tunakusogezea.